CHP oye! CHP hai! CHP Mulembe! Mumefurahi kuona His Excellency Prime Cabinet Secretary Daktari Musalia Mudavadi. Mumefurahi kuona Senator Mandago. Mumefurahi kuona Mheshimiwa Ikana na seneta wetu je? Na seneta wetu je? Mumefurahi kuona Chris Daktari Wahungu. Mumefurahi kuona Mzee Moroto jirani yetu. Mumefurahi kuona Maina Micha. Mumefurahi kuona Deputy Governor Kakamega Omwami Ayub Savula. Mumefurahi kuona Nick Biketi kijana wetu wa kwanza. Mumefurahi kuona Werunga. Mumefurahia pia hao viongozi wote. Mheshimiwa na Bazuje. Na Bazuje. Na Bazuje. Bas, Mheshimiwa Cabinet Secretary,
You left Dan Wanyama.
oh, sikumtaja the fittest member of parliament, the tallest man in Africa, Mheshimiwa Dan Wanyama kutoka Webuye. Hey, makofi kwake. Samahani Mheshimiwa. Mheshimiwa Cabinet, I mean Prime Cabinet Secretary Daktari Musalia Mudavadi, tukushukuru sana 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 kutoka kwa ile kazi yako mingi mama na sisi, and we don't take it for granted, Your Excellency. Hawa CHPs, they are very, very important people. Nyinyi CHPs, bila nyinyi kaunti tungekuwa na hata high mortality rate, watu zaidi wangekufa. Mimi ninajua kupitia kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, ile stipend yenu ya kila mwezi mnapata kwa wakati ufaao. Shida imekuwa hapa ya county. County wanatakana kutoa their portion and they don't remove it. Mheshimiwa PCS Musalia Mudavadi, hawa wanaenda miezi 3, miezi 4, miezi 5 bila kulipwa their portion. Lakini msijali, mimi nakuja kuwa governor, hiyo tutarekebisha, mtakuwa mnapata on time. Mheshimiwa, hawa watu they need support. Hiyo support wanataka from their little stipend kwa ile sacco wametengeneza. Kwa ile sacco wametengeneza, the one you've come to support today. Hiyo sacco ukiwawekea zile pesa, mheshimiwa, watakuwa na njia ya kukopeshana na kufanya biashara yao ili maisha yao iweze kunawiri. Na mimi pia niwashukuru nyinyi CHPs, mumekuwa pia mnafanya kazi hii bila protective clothing. Ni kazi ya county kupeana protective clothing, lakini hawapatii. Mshahara inachelewa, mazingira yenu mabaya, mnahudumia wagonjwa bila protective clothing. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Mandago. Mheshimiwa Mandago ndio mwenyekiti wa mambo ya afya kule Senate. Na kwa mwaliko huu, kukubali kuja mwaliko huu ni kumaanisha pia wewe Mheshimiwa Mandago ukiwa pia jirani yetu unajali hawa madaktari wa nyanjani. Na pia kule kwenye Senate na tukiwa kule bungeni ukishughulikia ili mambo yao yawe sawa. Kwa hivyo siku ya leo si story, tumekuja kuchanga, ndio unaona hawa wangwana wote wamekuja hapa wakiongozwa na Mheshimiwa PCS Musalia Mudavadi, na mkituona hapa mjue Mheshimiwa William Samoei Ruto yuko hapa na sisi. Na vile vile Mheshimiwa William Ruto anatujali. Tukiwa na Senator Chesang na ma MCA wetu mwaka jana mwezi wa 12, Mheshimiwa William Samoei Ruto alitenga bilioni 1 akasema aje tutengeneze hospitali hii yetu tufungue hii ya district. Nyinyi mnajua governor amekataa ati national government isijenge hospitali. Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana kweli?
Lakini hospitali hiyo tutajenga kwa sababu it is the responsibility of the government to ensure that the people have got good health. Lazima tutajenga. Na vile vile ile hospitali ya referral, saa ile seneta wetu hapa anapiga kelele ni kwa sababu anatetea hii hospitali PCS, hospitali inaitwa Shakahola, kumaanisha ukienda huko huwezi rudi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, nipee viongozi wengine hawa waseme mawili matatu ili tuweze kupangana, si ndio? Lakini pia nyinyi mkirudi kule mitaani, mkirudi mitaani muwe mabalozi wa William Samoei Ruto. Sisi tunataka ikitoka hapa kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto, hiyo kiti ya urais 2032 inateremka tu huku kwetu upande wa magharibi. Na simeona mwana wana hapa, the man with the safest pair of hands, a man you can trust, a man who means what he says and he says what he means. Na ndio maana tunasema sisi tusukume mheshimiwa makamu wa I mean, rais. Hatutaki mambo ya makamu wa rais saizi. Huyu Musalia Mudavadi si alikuwa deputy president? Sisi tunataka kiti ya president 2032, lakini hiyo ingine next year. Mimi namaliza yangu hapa Kiminini, mimi nakuja kuwa gavana wenu kwa nafasi hii, kwa sababu hawa CHPs wametoka kaunti mzima. Kuna ndugu yetu hapa Nick Biketi kwanza, kuna Werunga, kuna wale wengine wote tutawapatia nafasi. Na kwa wale aspirants wa MCA leo mtanisamee kwa sababu ya muda hatutaweza kuendelea, lakini